Naomba nianze kutoa taarifa hii kama ifuatavyo. Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, tumekutana hapa ili serikali ipate nafasi na fursa ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kukamilika kwa utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI kwa mwaka 2022 2023. Naomba tujikumbushe kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utafiti huu sio wa kwanza kwake. Imekuwa ikifanya utafiti wa viashiria na matokeo ya VVU na UKIMWI, yani Tanzania AIDS Impact Survey, kila baada ya miaka 5. Na utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2016 2017. Na wote tunajua ndugu zangu, serikali inapofanya huu utafiti, lengo kubwa kwa kweli ni kujaribu kupima matokeo ya juhudi zetu ndani ya taifa katika kuhakikisha tunafanya mapambano thabiti dhidi ya UKIMWI na hatujiachi pembeni kama kisiwa. Tunaungana na mataifa mengine ulimwenguni na tunajitathmini na sisi tumeweza kupiga hatua kiasi gani. Sasa uzinduzi wa kuanza kwa utafiti huu ambao nitatoa taarifa zake leo ulifanyika tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2022 jijini Mwanza. Na ndio maana tunasema utafiti huo ni wa mwaka 2022 2023, ndio muda ambao utafiti umefanyika. Na uzinduzi tuliufanya rasmi kwenye jiji la Mwanza. Sasa kupitia utafiti huu, kama taifa tunataraji kupata taarifa muhimu kuhusu viashiria na matokeo ya hali ya VVU na UKIMWI katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitakwimu. Na hivyo takwimu hizo ni muhimu sana kwa matumizi nchini zitakazotuonyesha hali ya UKIMWI katika taifa letu. Utafiti huu wa mwaka 2022 2023 ni utafiti wa tano kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini ni utafiti wa pili wa aina ya Population Based HIV Impact Assessment, yani PHIA, kufanyika katika, na utafiti wa namna hii huwa unafanyika katika ngazi ya jamii. Ule mwingine ni home based, lakini huu unafanyika katika ngazi ya jamii. Na tafiti hizi za PHIA, yani Population Based HIV Impact Assessment, sisi kwa mara ya kwanza katika taifa letu zimekuwa zikifanyika ulimwenguni, lakini kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania ilianza kufanyika mwaka 2016 2017. Tafiti za aina hii zinapofanyika pamoja na mambo mengine zinatusaidia sana kupima mwenendo wa VVU na UKIMWI nchini, lakini kama sehemu ya ulimwengu mzima. Na tunapata nafasi kama nchi kupima viwango vya maambukizi mapya ya hali ya VVU na UKIMWI na kupima Maendeleo yetu kama taifa katika zoezi maalumu ama kazi maalumu ya kufubaza VVU katika ngazi ya jamii. Na utafiti huu umefanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI, na nakushukuru sana mtendaji mkuu na watumishi wengine wote. Yani Tanzania Commission for AIDS TACAIDS ndio imekuwa ni msimamizi wa utafiti huu kwa niaba ya serikali. Lakini tunashukuru kwa sababu jambo hili ni mtambuka na linakwenda mpaka upande wa pili wa Muungano. Tunashukuru Tume ya Kudhibiti UKIMWI Zanzibar, Zanzibar AIDS Commission ZAC, na wao walishiriki kikamilifu. Na leo tunaona mko hapa. Kwa kweli naomba kwa dhati ya moyo wangu kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu niwashukuruni sana. Lakini tunashukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu, National Bureau of Statistics, imeshiriki, na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar na yeye ameshiriki kwa kiasi cha kutosha kwenye utafiti huu. Lakini vile vile ufanywaji wa utafiti huu umeshirikisha taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi na ndani na nje ya serikali zetu, ikiwemo Kituo cha Kudhibiti Magonjwa na Kinga, Center for Disease Control, na Chuo Kikuu cha Columbia International Center for AIDS Program, yani ICAP, kutoka nchini Marekani. Lakini wenzetu wa Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI na wao wameshiriki sana. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa National AIDS Control Program. Nashukuru sana Wizara ya Afya, asanteni sana kwa ushiriki wenu. Lakini vile vile wenzetu wa National AIDS Control Program wanafanya kazi pia ya mpango jumuishi wa kupambana na UKIMWI nchini. Pia mpango huo unashughulika pia na homa ya ini, kifua kikuu pamoja na TB. Lakini wenzetu wa Zanzibar pia, Zanzibar Integrated HIV, Hepatitis, TB and Leprosy, na wao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye utafiti huu. Zanzibar tunaendelea kuwashukuru sana. Lakini kazi hii pia imefanyika kwa ufadhili mkubwa wa mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kudhibiti UKIMWI. Hasa mnaona ndugu zangu wanahabari, jambo hili ni jambo ambalo limepewa kipaumbele na taifa, limepewa kipaumbele na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, lakini limepewa kipaumbele na wale ndugu zetu kutoka mataifa mengine makubwa nje ya Tanzania ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwenye mapambano dhidi ya tatizo la UKIMWI. Hasa ndugu zangu wanahabari, kwa kuwa wakati wa kuanza utafiti huu tuliwapa taarifa kule jijini Mwanza, jamani, tunaanza jambo. Tumeona leo pia ni vema serikali ikawafahamisha kwamba utafiti wa viashiria na matokeo ya VVU na UKIMWI umekamilika. Kwa tunachokuja hapa leo kuambia kile tulichokizindua tarehe 29 tukiwa jijini Mwanza, ndugu zangu, kimekamilika. Kwa hiyo hata kama mlituona tuko kimya kama serikali, kazi ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. Hatua iliyofikiwa kwa sasa ni kukamilisha kuweka data na taarifa katika utaratibu unaotakiwa, na tunataraji sasa Utafiti huo kwa ujumla wake na matokeo yake na data zake zote uzinduliwe rasmi tarehe 1 Disemba mwaka 2023, siku ya ukimwi duniani. Sasa siku hiyo, ndugu zanguni, ndio tutaweka mambo yote hadharani. Nini ambacho kimepatikana kwenye huo utafiti? Tarehe 1 Disemba ndio itakuwa siku yetu. Leo tunataka tu kutoa taarifa za awali kwamba jambo limekamilika. Sasa taarifa hii ya awali pamoja na uawali wake inatuonyesha kuwa Tanzania imepata matokeo chanya katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, na kwamba idadi ya maambukizi mapya inaendelea kupungua ikilinganishwa na matokeo ya utafiti kwa mwaka 2016 2017. Hicho tunaweza kuwaambia kwa sababu tunaweza tukatoka hapa tunajiuliza, sasa huyu mheshimiwa. Sasa angalau kidogo niwaambie tu kwamba kwa kweli inavyoonekana mapambano na juhudi zetu zimezaa matunda positive, matunda chanya ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba kwa kweli tumefanya kazi nzuri, tumefanya kazi ya kutosha na maambukizi mapya yameendelea kupungua. Kwa kiasi gani? Tarehe ngapi? 1 mwezi Disemba mwaka 2023. Kwa hiyo hapo sasa tutawapa matokeo yote kwa ukamilifu wake. Lakini ni lazima ndugu zangu tukubaliane, hayo mafanikio mazuri yanatokana na dhamira njema, dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa serikali yetu ya awamu ya 6 na serikali ya awamu ya 8 kule Zanzibar. Lakini wala hatusiti kusema kwamba juhudi za mapambano dhidi ya tatizo la ukimwi zimeendelea kuongozwa na rais mwenyewe na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii basi imetusaidia kuyafikia malengo ya kitaifa ya kufikia 0-3. Yaani 0 katika kutokuwa na maambukizi mapya, 0 katika kuondoa unyanyapaa na ubaguzi, na 0 kwa kutokuwa na vifo vinavyotokana na ukimwi. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa hili kwa kazi hiyo nzuri, pamoja na mazuri mengi yanayoendelea, lakini na eneo hili pia tumefanikiwa kufanya vizuri. Mwisho nitoe wito kwa wananchi kupokea taarifa hii ya awali na kujiandaa kupokea matokeo rasmi ya utafiti huo ifikapo Disemba mosi mwaka 2023. Na kila mmoja anatakiwa kujipongeza kwa sababu ni sehemu ya juhudi na matokeo haya mazuri. Kwa sababu tunapoongea tatizo la HIV na ukimwi, VVU ni tatizo linalogusa jamii na wananchi. Kwa hiyo juhudi zikifanywa kwa pamoja kati ya serikali na wananchi wenyewe, matokeo yake mara zote hayawezi kuacha kuwa matokeo chanya. Kwa hiyo tuchukue pia nafasi hii tuwashukuru sana sana Watanzania wote kwa kushirikiana kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na upande wa pili na serikali ya Zanzibar kuhakikisha tunafanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuruni sana kwa kuja kunisikiliza na kuja kupokea hii taarifa ya jambo letu lile la tarehe 29 sasa limekamilika na linasubiriwa sasa kuwekwa hadharani tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2023.